Naweza kuwa Mfaransa, ila asili yangu ni sehemu nyingine.
Huku kukiwa na ongezeko la uzalendo miongoni mwa wenyeji, baadhi ya Wafaransa wenye asili ya Afrika wanahama kutoka Ufaransa pasi na uwezekano wa kurejea.
Nilizaliwa Ufaransa, nikalelewa Ufaransa. Na tunafahamu ukweli fulani. Ubaguzi wa rangi umekuwepo sana. Nilikuwa na miaka 6 nilipotusiwa kwa kuwa mtu mweusi shuleni. Kila siku.
Kila siku?
Ndiyo.
Hii ni sehemu ya kile kinachoitwa kuhama kimya kimya.
Nadhani mojawapo za njia za kujibu ni kupitia mafanikio. Kufanikiwa na kutia fora, ndiyo.
Hii ni safari yao ya kutoka Ufaransa hadi Afrika na pilikapilika za kutafuta mahali watahisi kuwa nyumbani.
Menka.
Hujambo, uko sawa?
Ndiyo.
Hujambo, nipe busu. Unataka kunipa busu?
Unaendeleaje? Uko sawa? Imekuwa muda mrefu sana.
Niko salama, sijui wewe.
Nywele zako zimekuwa refu.
Huku mipango ya kusafiri inapoendelea, usiku wa leo unatoa fursa kwa Menka kukutana na wanafamilia yake kwa mara ya mwisho.
Kwani hutaki kuishi Marseille?
Kwa sababu nina mambo ya kufanya kwingineko, sana sana ni kazi.
Lakini nitakuwa nikiona mara kwa mara.
Ndiyo, lakini bado unakuwa na utaweza sasa kusafiri mara nyingi.
Ana miaka 39 na ameamua kuwa maisha yake ya siku za usoni yako kwingine.
Kwa kweli hanitambui. Unaweza kunibusu? Nibusu.
Yeye ni mmojawapo wa idadi kubwa ya raia wa Senegal ambao wameamua kuhama Ufaransa.
Akipata makao huko tutakutembelea.
Utakuja huko?
Bila shaka nitakuja.
Utagundua kuwa kadri unavyopata nafasi ya kuwaona, nyakati hizo hufurahisha sana. Ni mpwa wangu, mpwa wangu wa pili. Ana mwaka 1.5 na ni mwaka moja tangu nilipomwona kwa mara ya mwisho. Ni kujitolea, lakini haya ni kama yale walivyopitia wazazi wetu walipokuja kutafuta Eldorado, maisha bora ya siku zijazo Ufaransa. Hakika hali haikuwa rahisi kwao. Kwa hakika ilikuwa ngumu zaidi. Mtandao wa intaneti au hata WhatsApp havikuwepo. Hakukuwepo na chochote. Barua pepe haikuwepo. Ni barua tu zilikuwepo. Unasikia tu kuwa zimefika unaponuia kuzitumia.
Mamake Menka alizaliwa Afrika Magharibi na kuja Ufaransa akiwa mtoto tu.
Kimantiki, nilipaswa kuwa mimi kwenye njia hii. Lakini ni yeye anayefanya hivyo sasa. Hili linanichekesha.
Kwa nini urudi Senegal?
Kwangu, nilikuwa nimeanza maisha yangu. Niliolewa nikiwa na umri mdogo sana. Nikapata watoto nikiwa mdogo. Nikatalikiwa. Nilikuwa nimepata mafunzo mengi ya kitaaluma. Lakini kazi ilikuwa na changamoto mara kwa mara. Hivyo, sikuwa na maisha mazuri. Nafikiri kama ningelazimika kurudia tena, ningefanya mambo kwa njia tofauti. Ningejipa nafasi kubwa sana ya kurudi.
Kwa sababu ulikuwa Ufaransa, unajihisi zaidi kama Msenegali au Mfaransa?
Mfaransa zaidi. Mfaransa zaidi.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa nikiwa na wazazi wa Afrika ambao pia walikuwa wamezoea. Hawakutulazimisha tuzungumze lugha yetu. Kuna mambo mengi ambayo hawakutulazimisha kuyafanya. Hata tamaduni zao hawakutueleza kikamilifu kuhusiana nazo 100%.
Lakini hali Ufaransa inabadilika. Mtazamo kuelekea uhamiaji unabadilika. Na vyama vya wazalendo vya mrengo wa kulia vinaongezeka.
Unaona wazi nia yao ni kupunguza uhamiaji kwa kiwango kikubwa. Kikubwa kwa sababu hatuwezi tena kufanya kinyume. Ni kuendelea kufanya hali ya nchi yetu kuwa mbaya zaidi. Hivyo tunalazimika kufanya maamuzi ya haraka.
Jina langu ni Nora Abida na ni mwongo mmoja tangu nilipoondoka kwetu kuja Ufaransa. Kama mwanamke mwenye asili ya Kiafrika, haikuwa rahisi kuzoea tamaduni za Kifaransa. Nilikuwa na miaka 17 nikianza maisha mapya kwenye nchi ya kigeni. Hii ni safari yangu pia. Nadhani nilikuwa nakosa sehemu yangu fulani, sehemu ya asili yangu. Imekuwa vigumu sana kuasili tamaduni hizi mbili. Hivyo, nilitaka kuelewa ni msukumo upi unawafanya watu hawa kuchukua uamuzi huu. Fanta Guirassy alizaliwa na kukulia Paris. Anafanya biashara yake mwenyewe ya uuguzi na asubuhi ya leo anamtembelea mmoja wa wagonjwa wake wa kongwe, Bidelil.
Vipi, hujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Lakini ndani ya mwaka huu ana mpango wa kuhama Paris na kufungua biashara kama hii ya uuguzi nchini Senegal alipozaliwa mama yake.
Tuanze.
Sawa, tuanze.
Watu wengi wanapenda kuhudumiwa asubuhi, wakati mwingine ni kama marathoni. Tunakimbia, tunakimbia.
Nimemaliza kukimbia.
Umeimarika.
Nina maumivu hapa, si kawaida.
Nini hicho? Nadhani ilivuja damu.
Sikuwa nimeiona.
Hukuiona, hukuigusa.
Kama usemavyo. Nilikuwa nimevaa ndala zangu za kuvutia. Krismasi yangu ilikuwa nzuri sana. Wote walikuwepo. Watu wachache, lakini ni sawa. Bado tunaendelea kuwa pamoja. Nina miaka 87 na bado naweza
kukimbia kwa kasi.
Naweza kuona mwenyewe. Nimekuwa na Fanta kwa miaka michache sasa. Siwezi kulalamika kuhusu matibabu ambayo ninapata kutoka kwake, na pia yeye ni mkarimu. Kuna wakati ambapo matibabu yangu yalikuwa ya uchungu na vigumu kuyavumilia, lakini yakifanywa na tabasamu ni rahisi kuvumilia. Fanta ni tabasamu kwenye ujirani huu.
Wewe ni mkarimu sana.
Lakini ni kweli, unafahamu, huwa nasema mambo waziwazi.
Ndiyo.
Nilizaliwa papa hapa kwenye ghorofa ya kwanza. Hivyo ninao watu tuliosoma nao kwenye shule moja, na Fanta ndiye anatuunganisha.
Mimi ni mjumbe wako.
Yeye ni mjumbe wetu, ni hivyo. Fanta ndiye kiungo.
Na iwapo Fanta angekuwa anaondoka kesho, ungelichukuliaje hilo?
Unaondoka? Unaniacha?
Si hivi karibuni, lakini iwapo ningekuwa naondoka mtaani humu.
Ungekuwa unaondoka mtaani humu, itanibidi nizoee mtu mwingine.
Ndiyo, ni hivyo. Hata hivyo, kwa sasa niko hapa.
Ni vizuri uwepo. Na umakinike kama hautakuwa hapa.
Niko hapa. Asante.
Tuonane kesho. Kwa heri.
Kwa heri. Inasikitisha, kwa miaka michache sasa hapa Ufaransa tumekuwa tukihisi kukosa usalama. Ni aibu kulisema hili, lakini hiyo ndio hali halisi.
Jambo lilikutendekea wewe mwenyewe au hii ni hisia ulionayo binafsi?
Kuwa mama asiye na mwenza wa ndoa na kuwa na barubaru wa miaka 15 kumaanisha itamlazimu kujifunga mkanda kwenye tumbo. Unahofia kila mara. Kwa bahati mbaya, majuma kadhaa yaliyopita kulikuwepo na kile ninachoweza kukiita tukio. Mwanangu alipitia udhibiti aina ya simama ukaguliwe.
Kama mama, inatia kiwewe kusikia kuwa mwanao alidhibitiwa. Hufahamu ni kwa nini. Si lazima nimtetee mwanangu bila kuwa na habari, lakini nafahamu jinsi nilivyowalea wanangu. Ninafahamu analoweza kulifanya mwanangu na lile hawezi kulifanya. Nilijiambia du, unatazama matokeo kwenye televisheni na unaona yakiwatokea watu wengine. Hili lilinifungua macho.
Fanta hayuko peke yake. 91% ya watu weusi ambao walihojiwa kwenye utafiti wa hivi karibuni wamesema wamekuwa waathiriwa wa ubaguzi wa rangi. Mnamo Juni mwaka jana, ghasia zilizuka kote Ufaransa kufuatia kupigwa risasi kwa Nahel Merzouk, ambaye alipigwa risasi na polisi. Alikuwa na miaka 17. Kesi hii bado inaendelea kuchunguzwa, lakini ghasia zililitikisa taifa. Ziliwakilisha kitu fulani chenye kina zaidi ambacho kimekuwa kwa miaka sasa. Hasira ya kweli kuelekea jamii zilizotengwa na kuonekana kufanyiwa hivi nchini Ufaransa. Hapa ni Épinay-sur-Seine, kitongoji kimoja karibu na Paris. Fanta alikuwa akiishi hapa na mwanaye Ibrahim.
Ibrahim, harakisha na urejee nyumbani.
Yeye bado yuko pale nje akiwa na rafiki zake.
Nilikuwa pembeni mwa barabara kwenye maegesho haswa, na mara gari ya polisi ikapita. Waliniita lakini sikuwasikia. Nikaendelea kuzungumza na rafiki zangu, kisha wakapita tena kwa mara ya pili. Waliniambia niende kwenye kijia pale. Nikaenda hadi kwenye kijia chenyewe. Nilipokuwa natembea, walinisimamisha. Walianza kuniongelesha kwa ukali. Waliniuliza kama nilitaka kuenda jela. Walianza kuzungumza kuhusu jela. Mama yako anataka kukuchukua kutoka korokoroni, mambo kama hayo. Nikawajibu hapana. Kwa nini aje kunichukua kutoka korokoroni wakati ambapo sijafanya kosa lolote? Sikuelewa kwa nini alikuwa anazungumza hivyo. Hivyo mchana kutwa nilishinda nikiliwazia hilo tena na tena. Marafiki niliokuwa nao hawakuelewa kwa nini hilo likatukia.
Vipi wenzangu, hamjambo, mnanisikia?
Kutoka kwenye makao yake ya Paris, Menka anamiliki kampuni ya usafiri inayojulikana kama Tukikat. Kampuni hii inawashughulikia Wafaransa wenye asili ya Afrika wanaotaka kuufahamu urithi wa utamaduni wa Afrika.
Tunataka kuwapa makadirio ya mwaka ujao na pia tujadili kukua kwa Tukikat. Tutaliangazia hili mara tu Menka atakapofika Senegal, lakini sijui ni lini haswa. Na sote tutashiriki hafla ya kuunganisha timu wikendi hii.
Nadhani tutamalizia hapo kwa leo. Nawashukuru nyote kwa muda wenu na kwa ajili ya mkutano huu. Kwa wale ambao bado hamjala, mlo mwema. Tutazungumza karibuni. Nawashukuru nyote.
Alikuwa mhandisi kwenye kampuni moja kubwa jijini Paris, lakini alijitolea kwa hali na mali kufanya alilolipenda.
Nimekuwa mhandisi kwa miaka 13. Ninapata mshahara mzuri. Niko sawa. Lakini nina mipango mikubwa na matamanio. Nchini Ufaransa, wakati mwingine ni kama kuna zuio fulani. Kwenye uongozi, mamaneja, viongozi, unapata ushirikishi ukiwa mchache sana, kama upo bila shaka. Kwangu Afrika ni kama inakupokea kwa mikono iliyo wazi. Hiyo ndiyo sababu moja.
Ikiwa ni ukoloni wa zamani wa Ufaransa na sehemu ya pwani ya Atlantiki ambapo biashara ya utumwa ilifanyika. Uhusiano kati ya Senegal na Ufaransa umekuwa wa muda mrefu na mgumu kuuelewa.
Tutaketi hapa nyuma ili mtu anayewasilisha awasilishe kutoka hapa. Mambo shwari.
Mari Dalmeda anaishi kati ya Paris na Dakar. Miaka 3 iliyopita, alianzisha kampuni inayowasaidia watu kutoka Uropa kuanzisha biashara hapa. Anasema kuwa kutokana na msaada wake, zaidi ya wateja 90 wameanzisha biashara.
Hivyo tunatayarisha chumba hiki ili waweze kufanya hili kikamili, na tutajaribu kurekebisha makosa mawili au matatu yanayoweza kutokea, mambo mawili au matatu, kuhakikisha kuwa watakuwa tayari kufikia kesho.
Amelileta kundi jipya la wawekezaji jijini Dakar, wote wakiwa na ari ya kuhama kabisa. Leo hii ameandaa shindano kutathmini ujuzi wao wa kibiashara.
Madhumuni ya leo ni kukusaidia kurekebisha kile kinachohitaji kubadilishwa, hata kama unajua tayari umefanya kila kitu vizuri. Tutamwita kila mmoja wenyu. Utakuwa na dakika 10. Hii itakuwa katika muda halisi.
Wafanyabiashara hawa watarajiwa wanawasilisha mipango yao ya kibiashara kwa jopo la wanaoweza kuwa wawekezaji.
Tunaangazia haswa kwenye sehemu nne za shughuli ambazo zinahitajika zaidi: akili mnemba, usalama wa kimatandaoni, data kuu na data ya angani.
Hamjambo nyote. Mimi ni Rama. Nina asili ya Senegal. Nilizaliwa na kulelewa nchini Ufaransa. Leo hii, nia yangu kuu ni kurudi na kuishi Senegal.
Wasilisho zuri sana, maoni yangu. Umetumia muda uliowekwa ipasavyo. Hilo ni jambo nzuri. Pongezi. Watu hawaamini tena mfumo wa kijamii wa Ufaransa. Hivyo tuna watu wengi, kwa mfano, ambao wanataka kufuata dini zao bila tatizo lolote. Wanakumbwa na pingamizi wakifanya hivyo. Nadhani pia kuna haja ya kuungana tena na asili yetu. Tunakinzana kabisa na yale yanayotukia leo, na tulivyolelewa ni tofauti kabisa.
Unamaanisha nini?
Kitamaduni, utamaduni wa Wafaransa hauna uhusiano wowote na ule wa Kiafrika. Maadili ya Kiafrika hayapo kwenye tamaduni za Wafaransa. Na leo hii sisi watoto wa ughaibuni tunazidi kuondoka na tunajaribu sana kuungana tena na bara la Afrika. Hivyo hili linakuwa tatizo kwetu haswa, jambo ambalo halingekuwa tatizo kwa wazazi wetu zamani, kwa sababu lengo lao lilikuwa kuasiliwa.
Unadhani msingi wa tofauti hii ya kizazi ni upi?
Leo hii kuna vijana wengi ambao wanahitaji kujumuika tena na kile kinachoonekana kama wao, na wako kwenye nchi ambapo wanahisi kutengwa na hawana muungano wowote na nchi hii. Wanataka kurudi kwenye kitu kinachofanana nao.
Hamna anayefahamu yaani ni watu wangapi kutoka ughaibuni wanachukua hatua hii. Sheria za Ufaransa haziruhusu ukusanyaji wa data kuhusu rangi, dini au kabila.
Afrika ni kama Marekani wakati wa Wahindi na wafugaji ng'ombe wa Marekani. Ni hali ya kujaribu kuparamia dhahabu. Nadhani hili ni bara la siku za usoni. Hii ni sehemu yenye nafasi nyingi za kujiimarisha, kila nafasi ya kujiendeleza.
Siku ya kuondoka inapokaribia, mipango ya Menka ipo ilivyopangwa.
Tunaelekea kwenye ubalozi wa Senegali kwa sababu bado sina uraia wa Senegali. Ni wazazi wangu ambao ni wa Senegali, hivyo nawasilisha ombi la kutaka uraia.
Menka anachukua hatua kubwa. Atakuwa anawaacha rafiki zake na familia na mahusiano mengi yaliyo karibu naye. Hili halitakuwa jambo rahisi.
Siondoki tu kwa sababu ya ndoto hii ya Kiafrika. Nahisi nina wajibu fulani kwa ajili ya nchi hii ya wazazi wangu.
Anaenda kuwasilisha ombi lake la uraia ambalo anatarajia litakuwa tayari kabla ya safari yake ya Dakar mwezi ujao. Marie amerejea Ufaransa baada ya safari yake ya Senegal. Ni Ramadan na jioni ya leo nimealikwa kwa iftar, kufungua mfungo kwa Marie na familia yake.
Hivyo leo utaonja chakula cha Kisenegali.
Aina ipi ya chakula?
Duchebujen ni chakula cha kitaifa.
Ni nani aliyekipika?
Ni mama yangu.
Vizuri, hii ni heshima kubwa.
Karibu.
Lazima imechukua siku nzima kukitayarisha, sio?
Nadhani amekuwa akishughulikia tangu jana.
Huu ndio mwezi mtukufu zaidi kwenye kalenda ya Kiislamu na nafasi ya Waislamu kila mahali kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na imani yao. Inakadiriwa kuwa 10% ya watu nchini Ufaransa wanajitambulisha kama Waislamu. Katika familia, ni wazi kuwa kuna utajiri mkubwa wa urithi wa kitamaduni. Mamake Marie ni Msenegali. Babake anatoka Cape Verde. Hapo nyuma, Ufaransa ilikuwa sehemu salama kwao. Nimefurahi kukutana na wewe.
Naam.
Uko sawa? Ulikuwa Ufaransa kwa mara yako ya kwanza lini?
Mume wangu ni Mkatoliki na mimi ni Muislamu. Mahusiano yetu yalikuwa yanachanganya sana, hivyo kuwepo hapa kulitufanya tuhisi kufarijika, kuishi maisha yetu ya mapenzi.
Je, umeniletea matawi?
Hapana, haya ni matawi. Ni ya wiki takatifu.
Sawa.
Ni siku 8 kabla ya Pasaka. Ni matawi ambayo tunapenda baada ya misa.
Lakini katika vizazi kuna mgawanyiko bayana. Wanaungana na Marie ni binamu na mjomba wake. Nilitaka kukuuliza swali juu ya utambulisho na maana yake haswa. Jambo ambalo tunalizungumzia sana Ufaransa ni mambo yasiyo ya kidini. Ningependa kujua maisha yasiyo ya kidini yanamaanisha nini kwako.
Nadhani uhusiano na Mungu ni wa kibinafsi. Nilipokuwa hapa kwa mara ya kwanza, ulikuwa wakati wa Ramadhan. Kulikuwepo na tahadhari kubwa. Kwa sasa tahadhari hiyo haipo tena. Vijana wote hawa ambao mnawaona wamepoteza utambulisho wao. Kinachonishangaza kuhusiana nao, kile ambacho sipendi kuhusiana nao, ni kuwa wanapoenda nje lazima waonyeshe kuwa wapo kwenye mfungo wa Ramadhan, na hilo linaweza kuwakera Wafaransa. Nalielewa hilo.
Unamaanisha nini unapozungumzia kujionyesha?
Kuna mambo ambayo lazima uyaheshimu.
Lakini wanahitaji hii kwa sababu wanaishi hapa, walikulia hapa, ni haki yao. Wanayo haki.
Hapana, kuzaliwa hapa hakumaanishi kuwa wana haki ya kufanya kila kitu. Hapana, sikubaliani nawe.
Lakini wana haki ya kuishi maisha ya dini yao na tamaduni zao.
Hapana, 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 sikubaliani nawe.
Ndiyo.
Kama nilivyosema, tayari wana tatizo la utambulisho wao. Licha ya kuwa walizaliwa Ufaransa, bado watachukuliwa kana kwamba wao ni wageni.
Lakini ni
Ndio sababu ya wao kutaka kutetea haki zao.
hii ni hali tata ambayo familia nyingi za wahamiaji hujipata kwayo, kujaribu kuhifadhi utamaduni wao na wakati huo kudhibiti shinikizo za kujaribu kukubaliwa na kuwa kama wenyeji. Ufaransa ina marufuku makali ya ishara za kidini kwenye shule za kitaifa na majengo yote ya serikali. Sheria ambazo zimekuwepo tangu karne ya 19 ziliundwa kuzuia ushawishi wa kanisa Katoliki na kuzipa nguvu kila kinachojulikana kama maisha yasiyo ya kidini au maisha ya Kifaransa yasiyo na dini. Lakini Wafaransa wengi walio Waislamu wanahisi kuwa ni dini yao ambayo huwa inalengwa. Audrey Mazumba ni mwalimu wa shule ya msingi Paris. Hajaifurahia hali ilivyo sasa na anataka kuondoka. Leo anafafanua mipango yake na wengine wanaotaka kuondoka.
Hivyo leo umefikia wapi?
Jina langu ni Audrey, mama wa watoto wanne. Mimi ni mwalimu mbadala. Nilikuja kuuliza kama mradi wangu una tija au la, kama kuna uwezekano wa kuifanyia kazi barani Afrika. Hivyo ni safari yenye jusura ya kibinadamu. Lazima ujiamini mwenyewe na kuamini mradi wako na kila kitu kitakwenda sawa sawa.
Asante sana.
Nimegundua kuwa hali ilivyo Uropa na nchi za Magharibi imekuwa ya kutia wasiwasi. Mabadiliko ya kijamii haya si lazima yawe maadili, jambo ambalo nakubaliana nalo. Haya si lazima yawe maadili ambayo ninataka kuwarithisha watoto wangu.
Nataka kuishi maisha ambayo ni ya uhalisia sana, ambayo yanahusiana zaidi na ulimwengu. Ni marejeo kwenye chimbuko lako. Sisi ni Wafaransa, lakini ni mtazamo wa wengine kwetu ndio unatufanya tuhisi kwa namna ya kuzungumza, si lazima tuwe Wafaransa kama wao. Kawaida sisi huwa kwenye hatari kwa hilo.
Ni saa 11 asubuhi viungani mwa jiji la Paris. Hapa ni Les Mureaux, mojawapo ya kitongoji cha Kifaransa, sehemu ya watu wa tamaduni tofauti, jamii ya walio na kazi ambao wametengwa na sehemu zingine za jiji. Ni usafiri wa asubuhi na Audrey anaelekea kazini.
Sisemi kuwa Ufaransa hainifurahishi. Ninasema tu kuwa ninachotaka ni kukua kwenye nadharia tofauti, kwenye mazingira mengine ambayo yanaheshimu imani yangu na maadili yangu, mahala ambapo naweza kuivaa mtandio wangu kwa amani. Nataka kwenda kazini bila kulazimika kuivua mtandio wangu.
Nchini Ufaransa, kuvaa kwa hijab kumekuwa na utata mkubwa. Mwaka wa 2004 kulipigwa marufuku kwenye shule zote za serikali.
Wakati mwingine ni mimi abiria wa kipekee ambaye anaulizwa tikiti, hata kama nina tikiti halali. Huwa hivi ndiyo tungependa kuiangalia. Ni aina, tuseme, ubaguzi.
Uhalifu wa ubaguzi wa rangi uliongezeka kwa theluthi moja mwaka jana, matukio zaidi ya 15,000 yakiwa kwa misingi ya rangi, dini au kabila.
Kwa kawaida si lazima nibadilike.
Utayapeza mambo haya yote.
Safari? Hapana kabisa. Unaona kuwa watu huwa wamekasirika. Siku zote ni heka heka tu. Lazima kuwe na jambo hapa, aidha uchelewe au kitu kingine. Ni usafiri wa jiji la Paris.
Ili kuhifadhi saa yake, Audrey ataivua kwa umakini kabla ya kuingia shuleni. Shule iko umbali gani kutoka hapa?
Shule kama dakika 10 hivi kutoka hapa. Huwa naivulia hapa.
Mbinu yako ni ipi?
Ni kama mkono wa sarakasi hivi. Naiteremsha hijab yangu chini kisha navalia fulana yenye kofia au kofia.
Huwa unahisije unapofanya hivi?
Inavunja moyo. Inavunja moyo kwa sababu ningependa kuwa na uhuru wa mavazi kazini. Asante, uwe na siku njema.
Kila kitu shwari, hiki ni kiamsha kinywa chako.
Asante sana, kwa heri. Hii ndio njia ya kuondoka, huwa nasahau kila mara. Hizi ndizo furaha ndogo ndogo za Wafaransa. Tukiwa Senegal tunaitwa tubab. Sisi ni watu weupe na ni kweli kuwa sisi ni watu weupe. Tunahitaji vitobosha vyetu vya kila siku.
Fatuma Tasila anatengeneza programu kwa ajili ya tasnia ya utalii na anataka kuanzisha biashara Afrika Magharibi. Hata kwenye familia yake mwenyewe kuna mgawanyiko.
Hivyo mradi wako unaendelea vizuri?
Tuko kwenye awamu ya kwanza ambayo inaisha mwisho wa mwezi huu. Na kwa kweli majaribio na wenye hoteli yatakuwa mwezi Aprili, na hiyo ndio sababu yangu ya kurudi.
Wazazi wake wote wanatoka Senegal, lakini yeye na kaka yake walizaliwa Paris.
Nina wasiwasi juu yake. Ni matarajio yangu kuwa atakuwa sawa. Natarajia kuwa atafanikiwa, lakini sioni haja ya kuungana tena na chochote. Utamaduni na familia yangu vipo hapa. Afrika ni bara la mababu zetu, lakini hili si suala letu haswa kwa sababu hatukuwepo.
Baba yangu alipoondoka Afrika kuja hapa, alikuwa anatafuta maisha mazuri kwa ajili ya familia yake iliyo Afrika. Kila mara alituambia, msiwahi kusahau chimbuko lenu, msisahau nyinyi ni nani. Kumbukeni nyinyi ni nani. Ninapoona ninachofanya sasa, najiambia sijasahau mimi ni nani.
Ningetaka kuungana tena na utamaduni wangu. Ningeenda Babes, ningeenda Stalingrad, miji jirani na Paris. Lakini sidhani kama utapata utamaduni wa mababu zetu au Wakanda wa kufikirika. Hapana, sidhani. Hapana, sidhani.
Nimerudi kukutana na Menka kwenye jiji alikokulia la Marseille. Anataka kuutembelea mtaa wake kwa mara ya mwisho.
Kwa hakika tuna ujirani ndani ya ujirani. Hapa tuko Le Clos kwa mfano. Nilikuwa naishi Parc de la Rose. Hili ni gari langu. Ni dogo sana. Nilizaliwa Paris. Mama yangu alihamia hapa alipoolewa na baba yangu. Alizaliwa Senegal, alizaliwa Dakar, lakini akaja Marseille akiwa na miaka 2 au 3. Walipotalikiana alirudi moja kwa moja Marseille. Hamna watu weusi hapa, hamna. Tulikuwa familia pekee, kwa hiyo ilikuwa kitu cha kipekee sana tulipohamia hapa. Tulikuwa tunaangaliwa isivyo kawaida, lakini nilichokipenda ni kuwa nilikuwa na kundi langu la marafiki. Kwenye kundi hili la marafiki tulikuwa na Wareno, Waarmenia, Wathai na Wahispaniola. Hata tungefanya tangazo la Benetton. Ninapokuja hapa nina kumbukumbu nzuri. Nilikuwa naishi kwenye jengo lile kwenye ghorofa ya 3. Tulikuwa tunacheza kandanda kwenye uwanja ule pale. Huu ulikuwa uwanja wa ligi ya mabingwa. Tulikuwa tunacheza kwa masaa mengi sana, huwezi hata kufikiria. Malango yalikuwepo, tuliweka jaketi au kitu chochote ardhini. Nakumbuka tulikuwa tumechanganyana. Tulipokuwa tunacheza kandanda sote tulikuwa sawa. Tatizo halikuwepo. Tulikuwa wachanga, tulikuwa miaka 10. Kila kitu kinakuwa cha kisasa, lakini unavyoona hakuna kinachobadilika hapa. Hili linakukumbusha utoto wako, zile nyakati ambazo haukujiuliza chochote, na wakati bado una matumaini ya kuwa mcheza soka wa kulipwa. Hii haijawahi kuwa ndoto yangu, lakini ni kumbukumbu nyingi sana.
Kabla ya kuelekea Senegal, Menka anataka kumwaga mama yake.
Nilipomwambia kuwa nitakwenda kuishi Senegal, hakunielewa. Hakuelewa nilikuwa natafuta nini huko.
Bila shaka nitakuja huko, nitakuja huko.
Lakini kwa nini hukurudi huko?
Sikurudi huko kwa sababu ya watoto.
Unamaanisha nini?
Hali ilinitatanisha.
Ujio wangu Marseille ulifanya nione upande mwingine wa Menka na kuelewa zaidi yeye ni nani na jinsi alivyothamini nyumbani.
Ninapoenda Afrika, ninajaribu kuleta vitu kadhaa kwa ajili ya makao ya watoto mayatima, na ni vitu vizuri. Hata wakati mwingine ninaleta vifaa vya matibabu ambavyo ninapata kutoka kwenye hospitali au vitu kama hivyo. Sina vitu vingi kwa sababu mwishowe wajua hutachukua vyote maishani.
Unahisije kuhusu kuondoka?
Nina msisimko. Si kuondoka tu kubadilisha nchi, hili linahusu kuyabadilisha maisha. Hivyo nimebadilika. Nimeachana na uhandisi na kuwa mjasiriamali. Nilikuwa na mshahara mzuri na nilikuwa na maisha mazuri. Lakini mwishowe unaona, hata nikijiingiza kwenye jambo ambalo halina mshahara mkubwa, nahisi kuwa hakuna kinachonizuia. Unaona, hamna tena zuio, hamna kilichosalia. Sasa hivi ninaanzisha miradi yangu na yote inanitegemea mimi. Hii ni changamoto.
Kila anayerudi anabahatisha kwa sababu hakuna hakikisho la kufaulu. Lakini kwa Marie, faida zake ni wazi.
Kushuka tu kwenye ndege, Hewa unayopumua ni kama kuvua koti lako. Unahisi kana kwamba uhai. Hata mwonekano wa ngozi yako, kila kitu kinabadilika, kila kitu, unang'aa. Na hili linaanza mara tu unapoondoka kwenye uwanja wa ndege. Hewa unayopumua inabadilisha kila kitu. Unapoyaona yote haya unapokuwa Dakar na unaona athari ulionayo, unajiambia, naam, ni vizuri kurudi. Tayari nimerudi, lakini unahisi kuwa unataka kuishi hapa Senegal.
Amerudi kuona jinsi wateja wake wanavyoendelea.
Tutaweka viti vizunguke meza. Kisha tutafanya speed dating. Mtaelezewa hii.
Leo, Marie anaandaa hafla ya kujuana na wanaotarajia kurejea. Ni nafasi ya kukutana na viongozi wa biashara wa Senegal na kupeana mawaidha.
Jina langu ni Ramata. Nina miaka 40 na ninawazia kuishi hapa Senegal. Ninataka kuanzisha huduma za uwakala.
Wewe ni raia wa nchi gani?
Senegal.
Tuna furaha kuambatana na hawa watu. Tuna furaha kuambatana nao kwa sababu kwetu ni jambo la fahari. Hivyo kuwaelekeza, kuonyesha njia, jinsi ya kufika huko, kwetu ni jambo la kifahari.
Nahitaji watu walio nje.
Bila shaka, hatuwezi chochote bila wao. Watu walio nje, haijalishi wanachosema watu. Pesa nyingi sana hurejea nchini kutoka watu walio nchi za nje. Tunahitaji watu warudi na kuwekeza. Lakini hakuna nchi au bara linaweza kustawi likiwa peke yake. Hili haliwezekani. Wakati mwingine unapokuwa na asili ya Kiafrika, unapokuwa na tabia za Kisenegali, lakini unazungumza na watu unaokutana nao kwa Kifaransa, cha kwanza watakachofikiria ni kuwa unawapuuza. Hili linafanyika kila wakati. Lazima useme samahani, nimewasili sasa hivi. Lazima wafahamu kuwa unazungumza Kifaransa kwa sababu huwezi kuzungumza Wolof.
Lengo letu ni kuweka msingi ili wengine waufuate na kuwa watoto wetu wanaweza kuendeleza. Kila mmoja ana nafasi hapa, lakini unahitaji msaada. Kuna ekolojia hapa ambayo inakulazimu kuielewa. Unahitaji kujifunza.
Menka amewasili Senegal, lakini kwa bahati mbaya ombi lake la uraia halijafanikiwa.
Niko hapa, nimewasili tu Dakar. Hatua zangu za kwanza nyumbani. Hivyo ni nyuzi 28. Joto ni jingi sana. Ninahisi vizuri. Hali yangu ni nzuri. Safari ilikuwa nzuri. Nilikuwa na wakati mzuri. Kwa sababu bado sijapata uraia wa Senegal, inabidi kupiga foleni na wageni. Hii haikai kawaida. Haikai kawaida, lakini ndivyo ilivyo.
Unahisije unapokuwa umerejea Senegal?
Nahisi vizuri. Nadhani nahisi vizuri. Lakini mimi ni raia wa dunia. Nahisi vizuri kila mahali. Lakini jambo la kwanza linanijia akilini ni kuwa nitakula vizuri. Natamani sana kufika Dakar. Sasa nahisi kana kwamba niko nyumbani. Sijui ni nini kitafanyika. Unahisi kuwa chochote kinaweza kufanyika hapa.
Lakini kuna uwezekano wa kuanguka. Salama Takonte ni mshirika wa biashara wa Menka na mwanzilishi mwenza wa Tukikat. Alitokea Ufaransa na huko aliacha kazi yenye mshahara mkubwa katika benki.
Hujambo? Vyumba vimekuwa tayari?
Ndiyo.
Nilipowasili Senegal miaka 3 iliyopita, nilishangaa kuwasikia wakiniita Mfaransa. Hivyo ingekuwa hujambo Mfaransa? Mfaransa kila mahali. Hivyo hili lilinishangaza sana, nilijiambia, sawa, ni kweli nilizaliwa Ufaransa, lakini mimi ni Msenegali kama nyinyi. Hivyo mwanzoni tunakuwa na hisia hii ambapo tunajiambia, nini nilikataliwa Ufaransa na sasa nimekuja hapa na pia kukataliwa. Lazima uje hapo ukiwa na unyenyekevu, na hicho ndicho nilikifanya.
Habari za jioni, nimefurahi kukutana nawe. Karibu, nimefurahi kukutana na wewe.
Kama ujuavyo, tuna kundi la watu ambao wanawasili leo. Kazi yenu ni kukusanya chupa za maji na kuzileta hapa.
Unaweza kunieleza kuhusu uliyoyashuhudia kama mfanyabiashara hapa?
Kweli ilikuwa vigumu sana. Huwa nawaambia watu kuwa wanaume wa Kisenegali wachukia wanawake sana. Hawapendi kusikia hivyo, ila huo ndio ukweli.
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Jinsi wanavyopata wakati mgumu kukubali kuwa mwanamke anaweza kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni, kuwa wakati mwingine mwanamke anaweza kutoa amri kwa watu fulani. Naweza kumwambia dereva ambaye alichelewa kuwa mimi kama mwanamke, hapana, si kawaida kuchelewa. Nadhani lazima tujithibitishe zaidi. Hujambo?
Tumeshuka tu kwenye ndege.
Hujambo? Karibu kwenye makao yako mapya ya siku chache zijazo. Hivyo ni kweli kuwa wakati mwingine unapojihisi ukiwa peke yako, unajiambia, sawa, je, nilifanya maamuzi mazuri kweli? Sikutilia shaka kuwa nilifanya maamuzi mazuri na sikujilaumu kwa maamuzi hayo. Ninafurahi sana kuwa hapa. Nahisi vizuri sana hapa Senegal. Utakuwa na siku 10 zenye furaha na kuitambua Senegal. Kuna tu sheria ndogo mbili: usinywe maji ya mfereji. Osha matunda na mboga kabla ya kula. Usiku usiondoke nyumbani peke yako. Ni hizo tu. Una maswali yoyote? Hapana. Hivyo nitakuacha upumzike.
Jambo la muhimu ni kuwa nina kazi ya muhimu. Nimeondoka nyumbani kutengeneza kitu fulani, lakini kitu kikubwa. Sipaswi kurudi nikiwa na mikono mitupu.
Kwa nini ni muhimu kwako kufaulu?
Mama yangu ni mzazi wa pekee. Unajiwazia kuwa watoto wake wanapaswa kumpa kile ambacho hakukuwa nacho. Ni muhimu uwe na uwezo wa kuwasaidia waliokulisha, wale ambao walikusaidia ukiwa mdogo. Lakini basi, ndiyo, kuna sababu ya pili. Kuna ukweli. Naweza kuwa Mfaransa lakini pia natoka kwingine. Nilizaliwa Ufaransa, nikakulia Ufaransa. Nilifanya kila kitu Ufaransa, shule na kadhalika. Ninalipa ushuru Ufaransa, lakini bado natoka kwingine, waona? Na tunafahamu ukweli fulani.
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Ukweli wa kihistoria. Kumekuwepo na ubaguzi mkubwa wa rangi. Kwanza unaohusika na historia, ukoloni, utumwa na kadhalika. Sasa wakati mwingine bado ubaguzi wa rangi upo.
Je, ulishuhudia mambo hayo?
Ndiyo, niliyapitia hayo nilipokuwa mdogo. Nilikuwa na miaka 6 nilipotusiwa kwa kuwa mtu mweusi kila siku.
Kila siku?
Ndiyo. Nadhani njia moja ya kujibu ni kufanikiwa. Kufanikiwa na kutia fora. Hivyo kuna upande huu kiasi, sijui kama tutauita ulipizaji kisasi. Lakini unapokuwa umepitia mambo fulani na umepigwa na mambo fulani, inakufanya uwe mkakamavu. Lazima ufaulu.
Huu ni mtaa mpya wa Menka ambapo hatimaye anakita mizizi mipya.
Hujambo. Sifahamu Wolof.
Anasema una muonekano mzuri sana.
Nani amesema hivyo?
Mimi ni mimi nimesema hivyo.
Lakini mimi si mrembo kama wewe. Mimi si mrembo kama wewe, lakini asante. Habari zenu?
Wewe ni Mfaransa au Msenegali?
Mimi ni Msenegali, lakini nilikulia Ufaransa.
Ni mapenzi ya Mungu.
Kwa nini akawa mapenzi ya Mungu?
Mwenyezi Mungu.
Mmekulia hapa kwenye jua, mko sawa, sio? Muwe na siku njema.
Familia yake inaishi hapa karibu.
Hujambo, mimi ni Menka. Mimi ni mpwa wa Fria. Niliambiwa kuwa mtu fulani aliniachia funguo hapa.
Kwa sasa safari ya Menka imetamatika.
Yes.
Kimanjak changu si kizuri, siwezi kuzungumza Kimanjak.
Lakini ukurasa upi wa maisha yake ndo unaanza tu.
Uko sawa? Hatimaye nimewasili tu na nimechoka. Asante. Tuonane baadaye.
Nikisema ukweli, nadhani nilianza kwenye safari hii nikiwa na sababu za kibinafsi. Nilitaka pia kuelewa kwa nini niliondoka. Kabla ya kuianza safari hii, nilikuwa nadhani kuwa ningepata sehemu ambapo nitajihisi nyumbani. Lakini nimekuja kugundua kuwa kwa hakika nyumbani si lazima iwe sehemu moja. Ni vigumu sana kulielewa hilo. Nadhani hili linaweza kuwa linakuunganisha tena na chimbuko lako kutokana na muziki unaousikiliza, kwenye chakula tunachokila, lakini nadhani kuwa ni kwenye sehemu na watu ambapo tunapata hisia ya kina ya muungano. Hii pia ni ukumbusho wa udhabiti ulio ndani yetu sote. Marie anajitayarisha kuwakaribisha wateja wapya kabla ya kuhama kabisa mwaka wa 2025. Mipango ya Fanta imesitishwa kidogo anapokuwa anasubiri visa yake ya biashara.
Nitumie kupitia WhatsApp.
Menka bado anasubiri uraia wake, lakini biashara inaendelea vizuri.
Asante.
Tayari anashughulikia hatua yake inayofuata, mtandao wa mapenzi wa Senegal. Na Audrey hajapata tarehe mwafaka bado, lakini anasema ndoto yake bado iko hai.